Wengine wamekuwa na kiburi, wakifungua mdomo watu wanakasirika, si ndio? Yeah. Nao watu ndio wanaharibia rais, wanaharibia serikali, wako na kiburi mingi sana. Wamekula, wameshiba, wanatapikia watu ambaye hakuna kitu wamekula. Si muwapatie kidogo wakule, alafu muwatapikie atiguo makaria muikweuga wahuna wike atia? Yeah. And that is the problem we are having. Wewe umekula umeshiba, unaongea vile unataka na kuongelesha watu vibaya na maringo na kiburi, ambaye ni mambo ambaye haina haja. So let us help the president to succeed. Let us help him in his programs, but let us be humble as we talk to the people of Kenya.
Naam, mtazamaji, hiyo ni kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao wameanza kuonyesha kiburi na wakati ambapo wanazungumza wanawakasirisha wale ambao ni Wakenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba baadhi ya viongozi ambao waliweza kuteuliwa na serikali ya Kenya Kwanza wamekosa kuweza kuheshimu wananchi, na ambapo viongozi hao wamekula na wameshiba, wameanza kuwatapikia wale ambao ni Wakenya, wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba lengo lake ni kuweza kusikiliza wananchi wa kawaida, bali si kuweza kuonyesha kiburi kwa Wakenya. Na ambapo sasa taarifa hiyo inajiri wakati ambapo vita baina ya Rigathi Gachagua na yule ambaye ni mbunge wa Kikuyu, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, na vile vile yule ambaye ni mbunge Ndindi Nyoro vinaendelea kushika moto, ambapo tuliweza kushuhudia siku za hivi karibuni Ndindi Nyoro aliweza kutoa matamshi ya kuweza kukanganya dhidi ya maandamano ya vijana wa Gen Z, ambapo sasa Gachagua anaonekana kuweza kumlaumu vikali kiongozi huyo akisema kwamba Ndindi Nyoro na yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni mojawapo ya viongozi ambao wamesahau mahali ambapo walitoka na wanajua vizuri kwamba ifikiapo mwaka wa 2027 Wakenya ndio wataamua endapo wataweza kuwapigia kura tena ama huenda wakawarudisha nyumbani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wameanza kuwa na kiburi baada ya kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?